Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, Europe imeamka, Europe yote imeamka. Unasikia watu wanafanya maandamano kuhusu Netanyahu na Donald Trump. Wanaambia bwana, acheni kuwaua Wairani kwa sababu mnawaonea, wao ndo wa maskini, nyinyi mnajifanya mna nguvu sana. Stop kuua watu. Maneno yamekuwa ni mengi sana. Kwa nini wamejitokeza? Sasa mambo ndo yanakuwa hapo. Kuna watu ambao nao wamejitokeza upande wa pili, yani maandamano yamekuwa ni makubwa sana, lakini dunia sasa hivi ilipofikia imefika pabaya sana. Unafikiri kwa nini Europe sasa hivi wamesimama? Europe wamesimama kwa sababu wanaongea kuhusu isimame kabisa katika bara letu la Europe. Habari ya kupigana na Iran haina faida kwetu, mnawaonea, mnaua watoto wadogo wadogo, mnaua wanawake, mnaua wazee na watu ambao hawapo kwenye vita kwa manufaa yenu nyinyi wenyewe. Ndio hiyo wanatuma ujumbe kwa kumwambia Netanyahu na Donald Trump kuwa simamisheni hiyo vita ambayo mnaua watu. Tuangalie hiyo video kidogo, alafu tutarudi ili tujadiliane vizuri. Nataka niwawekee, sikilizeni hapa sasa, msikilize vizuri inachosemeka.
Trump and Israeli Prime Minister calling U.S. President Donald Trump and Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu war criminals, protesters from dozens of organizations marched through The Hague, often referred to as the City of Peace because of the presence of international courts.
Yani unasikia hapo,
We are fighting this illegal war of aggression choice by the United States and Israel against Iran because it is undermining international law.
lazima watu wanapiga kelele, ndio.
We are especially against bombing a country to obtain democracy and freedom. This is just impossible.
They want European leaders to take a firm
Yani kwa sababu gani wanafanya hivi? Europe sasa hivi imesimama. Toka zamani Europe imekataa kwanza kusupport hii vita, lakini kwa upande wa pili tena ukiangalia kumetuma turufu za NATO. NATO zote sasa hivi wameenda. Kwa nini wametuma NATO? NATO wametuma ni serikali. Unajua serikali na raia ni vitu viwili tofauti, na dunia inaenda kwa raia. Raia akikuchukia huna ujanja wowote. Sasa hivi dunia nzima inapoelekea itakuwa watu wanakuja kusimama kwa kudai kwamba hatutaki vita, tuachieni vita, hayo mnaoyafanya hatupo tayari nao. Na unafikiri kweli Trump na Netanyahu, kwa sababu ndio hao watu wawili ambao wanafanya hivi vurugu yote duniani sasa hivi, na wanapigana na Irani, sijui kuna kule wapo na Lebanon kule, unaenda huku Yemen kuna wale wa Houthis, kila sehemu sasa hivi wamepashika. Na wameshika hivyo kwa sababu gani? Kwa manufaa yao wenyewe, sio manufaa ya watu wote. Ni watu ambao wanaangalia maslahi yetu yapo sehemu gani, ni sehemu fulani, basi tufanye hivi ndio yanakuwa manufaa yetu. Ndio maana mpaka Netanyahu sasa hivi ametaja nchi nne, amesema ni next, mpaka ameenda kuchanganya Pakistan, anasema ni next. Kwa sababu gani Netanyahu anasema hizo zote? Anaangalia manufaa yake hapa na faida gani, na faida na hapo, twende nao. Yaani hataki kujua raia wengine wanakuaje, watu wanaishi maisha gani, watu wapo kwenye hali gani, nani amekufa, nani yupo hai, nani ameumia. Yeye hamuhusu. Yeye kinachomuhusu anaangalia, bana, imekuwaje, imekuwa hivi, twende nalo. Hii imekuwaje, imekuwa hivi, twende. Yaani anaangalia tu bana, hapa ni pazuri kwangu, nasubiri nini? Mimi naenda nao. Na hii vita sasa hivi ndio inaanza kuwa na sura nyingine tofauti na ilivyokuwa inavyotegemewa. Kwa mfano sasa hivi NATO wametuma jeshi lao. Jeshi la NATO sasa hivi limeenda. Nikikuwekea hiyo video ya NATO unaona? Ngoja nipunguze sauti. Unaona? Au ni NATO, unaona hizo nchi zote hizo. Sijui kuna UK, kuna Germany, kuna Fransa, kuna Poland, kuna Spain, kuna yani hizi Europe zote unaona nchi za Europe hakuna hata moja iliyoachwa. Europe yote nchi zake hizo hapo. Yani hilo ndo jeshi ambalo linaenda kupigana na Iran. Yani bado Trump anazidi kupiga kelele, waleteni jamani, jamani waleteni, jamani waleteni, naongezeni watu, naongezeni wengine, leteni wengine, ili anaangalia manufaa. Hao wote ni hilo jeshi la NATO sasa. Hao wote mnaowaona ndio wanaenda huko kupigana na Iran. Wakati wakiwa wanaona wako hivi, watu wengine wanakuja kukuambia kwamba Marekani bana inavyofanya inafanya vizuri. Kwa njia gani inaofanya uzuri? Kwa uzuri gani? Hivyo wewe ukifikiria kuna uzuri gani hapo unafanyika? Hebu angalia wewe mwenyewe, fikiria vizuri, kuna uzuri hapo unafanyika au kunafanyika unyanyasaji? Ndio maana sasa hivi watu wamejitokeza, watu wanapiga kelele, wanadai kwamba hatupo tayari na hatutaki kujua kwa nini mnafanya hivi. Kwa Kwa nini mnafanya hivyo? Watu ndio hiyo wanaopigia kelele, raia wanapiga kelele kwa sababu wanasema hatupo tayari tukiwa tunaona watu wanaendelea kufa, watoto wanaendelea kufa, wanawake wanaendelea kufa, wazee wanaendelea kufa ambao hawahusiki na vita, na bado wanazidi kusema tu sisi bado tunaendelea. Sikiliza hapo wanavyosema, sikiliza vizuri, sikiliza.
Stance against the war. Europe has turned down Trump's requests for help to reopen the Strait of Hormuz, a crucial maritime corridor which Iran has declared closed as long as the fighting is ongoing. But only a few leaders have condemned the attacks outright.
We are not in a war ourselves, so we could play a much more constructive role in creating the peace instead of more war. But we're not doing that.
All these different groups all want the same thing, and to the war.
Nasikia kwa sababu gani watu wanajitokeza na wanaongelea kuhusu hivi? Huyu dada kwanza ameongea vizuri, amesema kwanza wao hawapo kwenye vita na vita haiwahusu, lakini kwa vile hatupo kwenye vita inatubidi, amesema tucheze nafasi yetu kama ya kutafuta amani. Hatupo kwenye vita, tukinyamaza hatujafanya haki. Kama hatupo kwenye vita, lazima tucheze nafasi yetu ya kupata amani. Tutapata amani vipi? Ni kujitokeza kama hivi, kufanya maandamano, kutuma barua sehemu zote zinazohusika ambazo zinahusika na haya matendo, kukemea hayo vitendo vinavyotokea, kuwakataza, kukataza ile misaada ambao wanasema bana, changeni, kuna hela unakatwa, unafanya hivi, kwenda kufanya hivi, kataeni zile zile ndo zikishaanza kukatwa, hakuna njia nyingine, kwa sababu kinachofanyika kwenye vita ni zile hela zinazotoka, vifaa vinaenda kununuliwa hivi, inafanya hivi, benki haiwezi jua kama kuna hela imetoka au haijatoka, lakini mkikaza, hakuna njia yoyote benki inaweza ikatumia hela ya mtu bila mwenyewe kutoa ridhia. Unasikia? Sasa zile ndo zitazosaidia watu, kama watu wakiwa na umoja, lazima tena watu wawe na umoja.
We believe investing is for everyone.
Oh, ngoja ngoja ngoja. Lazima watu wote wacheze nafasi yao, kila mtu acheze nafasi yake inavyohusika. Lakini kama kila mtu aking'ang'ania kwa maana mimi bana, mimi hainihusu, sijui mimi nitafanya nini, sijui nini, ndio unavyoona Trump yani anaongea maneno yani tuseme ya kukejeli anavyomuongelea Mohammed bin Salman, yani anaonyesha kwa maana kwamba Waarabu hamna thamani, hamna thamani. Sio naongezea mimi hii hapa,
He's the prime minister.
ngoja nikuweke,
He's the future king. And he did a short time ago, a man we just discussed, the king, the future king of Saudi Arabia.
usikia, sikilize vizuri.
And I also love the king of Saudi Arabia. What a man he is. When I was there, we bonded. He would grab me to get up.
Usikia hapo,
He was a little frail at the time, and this was a long time ago. And he's still doing well. And he'd grab my arm to get up when I was sitting next to him. And they said that's the only time he's ever grabbed anybody. He would grab me all the time.
usikia, usikia.
And I said, I think he likes me. And he did like me, and he still likes me, and he's a great man. I say hello to him.
Ndio,
He's a great guy with a great son.
ndio hivyo Trump anavyosema sasa, unavyosikia.
But a short time ago, we were together, and he looked at me, and he said, you know, it's amazing. 1 year ago, you were a dead country. Now you're the hottest country anywhere in the world. He didn't think this was going to happen.
Unasikia?
He didn't think he'd be kissing my ass. He really didn't. He thought he'd be just another American president that was a loser, where the country was going downhill.
Ndio.
But now he has to be nice to me. You tell him he better be nice to me. He's got to be. But it was really something.
Yeah.
I no.
Hapo ndo ulikuwa anatafuta, lazima awe na kunyenyekea kwangu. It's better be nice to me. Yani lazima, sio ombi, lazima. Yani ameweka wazi kabisa, anaonyesha kwamba hamna chochote, lazima unyenyekee kunishikashika kwenye mkono na lazima uonyeshe kama wewe sio chochote kwangu mimi. Yani amewafikisha hapa na bado mnamkimbilia, mnamfatafata nyuma, kaka kaka, wengine mnabusubusu mikono. Nakumbuka kuna siku moja, ile siku ilikuwa wanafanya peace ya Palestine, ile ceasefire, yani ile ya Palestine, mliona yule waziri wa ni yule anaitwa nani, rais wa Pakistan yule alivyoongea, wewe ni kama kaka yangu, wewe hakuna rais bora kama wewe duniani, yani sijawahi kuona, hata kama ikiwa vipi, mimi naweza nikasema wewe ni kama baba yangu. Baba yako unampa nafasi ya yule, yani unamtoa nafasi baba yako unakuja kumweka huyu. Yani ndo hao tunasema ndo nchi za Kiislamu Zimesimama, watu wanaziona. Yaani sasa hivi imefika sehemu ambapo wote watu wamefungwa midomo, hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote, wanasikiliza tu hawa watu waende na hao. Tumsikilize anapomalizia.
He said, it's amazing, President, because he's a very smart but a regular kind of a guy. He said, it's amazing, President. A year ago, in that case, it was a year and a half, it was 6 months ago, but a year ago, you were a dead country. Now you're literally the hottest country anywhere in the world. And that was before we beat the hell out of Iran. Now I think he's got to say even better. I think we have to up it. But he's fantastic. And everything we do, we're working to make America the number one place on earth to do business. Dear friend, and my dear friend was all man. He stood up and he wasn't scared. Maybe he was, I don't know. Maybe he was, but he didn't show it. He was great, a great leader. Saudi Arabia can be very proud of your, because he's got a lot of titles. He's the crown prince. He's the prime minister.
Nasikia? Anasema sijui alikuwa anaogopa, sijui ana nini. Yaani anaonyesha kwamba hata kama wakiniona wananiogopa. Sijui alikuwa ananisifia vile kwa sababu alikuwa ananiogopa, sijui nini. Yaani bana, nashukuru sana guys, kama ni mgeni kwenye account yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.